Nataka mbegu ambazo mmempa, yani ni mbegu ipi?
Mbegu karibu zote tumempa, mbegu zote. Hiyo tu G1 tumempa pakiti moja, G2 tumempa pakiti moja, lakini pia na G3 tumempa pakiti moja.
Ah, okay. Una nini hasa cha kuambia watazamaji ambao bado hawajapata fursa ya kutembelea kwenye banda hili la maonyesho ya Sabasaba ya 45?
Kwa kweli mimi nafikiri watakuwa wamepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yao kama hawataweza kufika kwenye mabanda ya maonyesho, lakini zaidi zaidi kwenye banda letu la mapapai ya mbegu ya asili ambayo sio ya wazungu. Hii ni mbegu ya asili ambayo unaona inafanya vizuri sana.
Okay.
Pia tunayo waini inayotokana na mapapai haya.
Aha, okay. Na hapo napo kwenye waini upo mwenyewe?
Ndio, tuko.
Yaani wewe ndio unahusika na hapa na hapa, si ndio? Aha, okay. Na hizi waini nataka unaambie ni unatengeneza mwenyewe au ndo unanunua na wewe?
Hii waini ni kampuni. Tunayo kampuni inaitwa Aspec. Kwa hiyo ndio inasimamia uzalishaji wa mbegu, utengenezaji wa waini ya papai pia. Na kwa takwimu zilizopo kwa Tanzania hakuna waini ya papai tofauti na ya kwetu hii. Ndio.
Dada, habari?
Salama, habari ya wewe?
Nzuri kabisa, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, safi kabisa. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Monica.
E bwana, hii biashara yako unafanyia wapi?
Mimi nafanyia Kariakoo.
Kariakoo. Na hizi bidhaa je, unazitengeneza mwenyewe au ndo zinatoka nje?
Zipo baadhi tuna sembo, zipo baadhi ambazo unanunua. Kwa nyingine unatengeneza na nyingine tunanunua afu tunaziboresha.
E bwana, mimi nataka unionyeshe bidhaa moja ambayo unaitengeneza mwenyewe yani.
Aha. Bidhaa tunayoitengeneza kuna baadhi.